Katika mitaa ya jiji la Nairobi, maisha yalikuwa ya haraka na yenye kelele. Ariana, binti wa bilionea maarufu, alikuwa amezoea maisha ya kifahari tangu utotoni. Siku hiyo, alipokuwa anatoka kwenye duka kubwa, macho yake yalivutwa na tukio la kusikitisha. Kijana mchafu aliyekuwa akichakura kwenye pipa la taka akitafuta chakula. Watu waliokuwa wakipita walimpuuza, wengine wakimcheka kwa dharau. Lakini Ariana alisimama. Alimtazama kijana huyo kwa muda mrefu, moyo wake ukiguswa na hali yake. Alisogea karibu naye polepole. "Habari yako?" aliuliza kwa sauti ya upole. Kijana huyo alishtuka. Hakutarajia mtu kama yeye kuzungumza naye. "Mimi naitwa Brian," alijibu kwa sauti ya chini. Ariana aligundua kuwa nyuma ya uchafu na hali yake kulikuwa na huzuni nzito machoni pake. Bila kusita, alimpa chakula alichokuwa amenunua. Brian alikubali kwa mikono inayotetemeka. Hapo ndipo safari ya ajabu ilianza, safari ambayo ingetoboa siri kubwa iliyofichwa kwa miaka mingi. Baada ya siku hiyo, Ariana hakuweza kumsahau Brian. Alijiuliza ni kwa nini kijana huyo alikuwa akiishi maisha magumu kiasi hicho. Siku iliyofuata alimtafuta tena na kumkuta sehemu ile ile. Alimkaribia na kumwambia, "Ningependa uje nyumbani kwetu, upate chakula kizuri na kuoga." Brian alishtuka sana. Hakuwahi hata kufikiria kukanyaga nyumba ya tajiri. Alikuwa na hofu. Je, hii ilikuwa mtego? Lakini macho ya Ariana yalionyesha ukweli. Baada ya kusita kidogo, alikubali. Walipofika kwenye jumba kubwa la kifahari, Brian alibaki ameduaa. Bustani nzuri, magari ya gharama na ulinzi mkali vilimfanya ahisi kama anaota ndoto. Wafanyakazi walimshangaa sana kumwona Ariana akiwa na kijana wa mitaani. Lakini Ariana hakujali. Alimpeleka ndani na kumwagiza apewe nguo safi na chakula. Brian alipoketi mezani kwa mara ya kwanza, machozi yalimtoka kimya kimya. Hakuwahi hisi kuthaminiwa kama siku hiyo. Baada ya kuoga na kuvaa nguo safi, Brian alionekana tofauti kabisa. Ariana aligundua kuwa alikuwa na sura nzuri na heshima ya ndani iliyofichwa na maisha ya mitaani. Walikaa pamoja na kuanza kuzungumza. Brian alimweleza jinsi alivyoishi mitaani tangu akiwa mdogo baada ya kupoteza familia yake. Hakujua wazazi wake walikuwa nani wala alikotoka. Ariana aligusa sana. Alihisi kuna kitu zaidi kuhusu Brian ambacho hakijaeleweka. Alimwambia, "Kuanzia leo hutalala tena nje. Utakuwa hapa hadi tusuluhishe maisha yako." Brian alishindwa kuamini. Maisha yake yalikuwa yanabadilika mbele ya macho yake. Lakini mbali na furaha hiyo, kulikuwa na kivuli cha siri kubwa, siri ambayo hata Ariana mwenyewe hakuwa akiijua. Jioni hiyo, baba yake Ariana, bilionea maarufu aitwaye Mr. Kingsley, alirudi nyumbani. Alikuwa mtu mwenye nidhamu kali na hakupenda mambo yasiyoeleweka. Alipoingia sebuleni, alimuona Brian. Alisimama ghafla, uso wake ukibadilika. "Huyu ni nani?" aliuliza kwa ukali. Ariana alielezea kwa upole jinsi alivyomkutana na Brian na kwa nini alimleta nyumbani. Lakini Mr. Kingsley hakuonekana kufurahishwa. Kulikuwa na kitu machoni pake, kitu kama hofu au mshangao. Alimtazama Brian kwa makini sana, kana kwamba alikuwa akijaribu kumkumbuka. Brian naye alihisi hali ya ajabu, lakini hakuelewa. Usiku huo ulikuwa mwanzo wa mvuto mkubwa ndani ya nyumba hiyo. Kadiri siku zilivyopita, Brian alianza kuzoea maisha mapya. Lakini kulikuwa na jambo la ajabu. Mr. Kingsley alianza kumfuatilia kwa karibu sana. Alimtazama kila mara kwa macho ya mashaka. Siku moja, alipita karibu na Brian na kuona alama ya kuzaliwa shingoni mwake. Ghafla uso wake ukabadilika. Alishtuka sana, kana kwamba ameona kitu kisichowezekana. Usiku huo hakulala. Alianza kufungua mafaili ya zamani na picha za zamani. Kulikuwa na kumbukumbu ya mtoto aliyepotea miaka mingi iliyopita, na alama hiyo ya kuzaliwa ilikuwa ile ile. Ariana alianza kugundua mabadiliko kwa baba yake. Alikuwa na wasiwasi na alitaka kujua ukweli.
Alipochunguza zaidi, alipata picha ya zamani ya mtoto aliyepotea, mtoto ambaye alionekana sana kama Brian. Alishtuka, moyo wake ulianza kupiga kwa nguvu sana. Je, inawezekana Brian si chokora wa kawaida? Alikimbia kwenda kumtafuta baba yake ili kupata majibu. Kwa shinikizo la Ariana, Mr. Kingsley aliamua kusema ukweli. Miaka mingi iliyopita, alipoteza mtoto wake wa kiume katika mazingira ya kutatanisha. Tangu siku hiyo, hakuwahi kumpata. Alimtazama Brian kwa macho yenye machozi. "Wewe, unaweza kuwa mwanangu." Brian alishtuka. Dunia yake ilisimama. Vipimo vya DNA vilifanyika. Siku za kusubiri zilikuwa ngumu sana kwa kila mtu. Hatimaye majibu yalitoka. Brian alikuwa mtoto halisi wa bilionea. Kilio, mshangao na furaha vilijaa ndani ya nyumba. Brian alianza maisha mapya kama mwana wa bilionea, lakini hakusahau alikotoka. Aliamua kusaidia watoto wa mitaani, akiwapa hotomo kama alivyopata. Ariana alitabasamu akitazama yote yaliyotokea. Kitendo kidogo cha wema kilibadili maisha ya mtu milele, na siri iliyofichwa kwa miaka mingi hatimaye ilileta familia pamoja. Mwisho, lakini mwanzo wa maisha mapya.